Kukupongeza na kukushukuru sana Mstahiki Meya na Diwani wa Kata ya Njoro Zuberi Kidumo kwa fikra zako na juhudi zako katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM kifungu cha 242 juu ya kukuza michezo, kukuza vipaji. Hongera sana. Ni imani yangu mashindano haya yataendelea kuibua vipaji. Kwenye risala nimesikia kwamba viwanja vingi viko maeneo ya shule na haviruhusiwi kutumiwa. Ni jambo la hekima, nitalifikisha kwa mkuu wa mkoa, tutajadiliana tuone njia bora ya kufanya, kwa sababu viwanja hivi hata wanaovilinda ni jamii yenyewe ya eneo husika. Shule hizi ziko kwa jamii. Siamini na sitarajii kwamba wanajamii wanaweza wakaharibu viwanja vilivyoko kwenye maeneo yao. Kwa hiyo swala hili tutalifanyia kazi, lakini kila muda unavyokwenda mashindano yanapendeza. Safari hii tumeambiwa timu 25. Kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mwaka jana zilikuwa 20. Hii inaonyesha ni jinsi gani hamasa inavyoendelea kuongezeka. Hongereni sana wanakamati wa mashindano haya, inavyoonekana mnayasimamia vizuri na haki inakuwepo. Kwa hiyo hongera pia kwa waamuzi, kwa sababu waamuzi wakiamua vibaya mashindano yanaharibika. Niwaombe waamuzi, endeleeni kuyaheshimisha mashindano haya, na naamini hata kamati inapoandaa mashindano haya inatumia waamuzi ambao watayafanya yapendeze na yavutie wengi kuliko kuyaharibu. Mwisho, ndugu zangu Wananjoro na Wanamoshi kwa ujumla, naomba sana tuunge mkono jitihada za rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba anatuletea maendeleo. Tunayo miradi mingi inaendelea, hospitali ya wilaya, vituo vya afya, uboreshaji wa shule, miundombinu ya barabara na mambo mengi kadha wa kadha. Hayo yote ni matunda ya kumchagua yeye na kumweka atuongoze. Mama siku zote ni mlezi wa wana. Tunaamini tukimuunga mkono, maendeleo ya kweli yataendelea kupatikana katika manispaa yetu ya Moshi na katika kata yetu ya Njoro. Mama Samia oye! Niko tayari kwa ajili ya kazi iliyotuleta.